Tunakusihi kila mmoja atoe ushuhuda na akashuhudie mahali hapa jinsi gani ulivyomtendea kwa namna pekee sana. Naam, hivyo watu wakakujua wewe kupitia maisha yetu, hata pasina kuongea, jinsi tuishivyo tu watu wakuone, na tutapoongea kuzungumza habari zako, hakika watu wakasikie na kuelewa. Naam, hata katika kuzungumza kwetu wakati wakaponywa. Tunakushukuru sababu upo pamoja nasi. Asante katika jina la Yesu naomba nakushukuru, amen. Wimbo namba 114, ni namba 116. Bwana ninataka hili kwa kuwa nimechafuka kwa moto au kwa maji, unisafishe Mwokozi, unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safi bora kwangu, bora kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu, mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Maranatha. Katika Yohana sura ya 4 aya ya kuanzia ya 9 hadi 16 inasema, Yohana sura ya 4 9 hadi 16, habari njema inasema, lakini huyo mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi mwanamke Msamaria, unawezaje kuniomba maji? Wayahudi hawakuwa na ushirikiano na Wasamaria katika matumizi yao ya vitu. Yesu akamjibu, kama tu ungalijua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia nipatie maji ninywe, ungalikwisha mwomba, naye angekupa maji yenye uhai. Huyo mama akasema, Bwana, wewe huna chombo cha kutekea maji, nacho kisima ni kirefu, utapata wapi maji yenye uhai? Au labda wewe wajifanya mkuu zaidi kuliko baba yetu Yakobo? Yeye alitupa sisi kisima hiki, na yeye mwenyewe Watoto wake na mifugo yake walikunywa maji ya kisima hiki. Yesu akamjibu, kila anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya uhai na kumpatia uhai wa milele. Huyo mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo ili nisione kiu tena na nisije tena mpaka hapa kuteka maji. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yesu anamwambia Msamaria yule, kama ukinywa maji yale nitakayokupa mimi hautakuwa na nini? Na kiu tena. Yale maji yatakuwa yakibubujika ndani yake. Edwin, naomba tumaini ile maji yale yatakuwa yakibubujika ndani yake. Sabato iliyopita nilipata wasaa kidogo tukazungumzia habari za ya kusafishwa kwa moyo, ambapo tukaona katika Mithali 4:23 maandiko yanatuambia tulinde moyo kuliko chochote ambacho tunapaswa kukilinda, kwa sababu katika moyo ndipo panatoka nini? Chemichemi ya uzima. Katika moyo ndipo panatoka chemichemi ya uzima. Tukaona ni sehemu ya muhimu sana. Tukajifunza pia zaidi kupitia kwa Luka 6:45 tukaona kuwa ndani ya moyo wa mtu ndipo ni kama kuna akiba ya kila kitu. Alisema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujaza moyo wake. Kwa hiyo kama mtu ni mwovu hawezi kuendelea sana katika kujifanya kujionyesha kuwa ni mwema. Si kwamba hawezi kwa kitambo, ataweza, ila hata haitamchukua muda, atarejea katika asili yake. Watu wanazungumzia habari za kuambia watu acheni dhambi, njoni kwa Yesu, acheni dhambi, mrudini Mungu wenu. Ni wito mzuri, lakini mtu anaweza kaacha jambo lile, si kana kwamba ameachishwa na kubadilishwa. Mtu anaweza acha tu kwa katika asili tu mwanadamu ana uwezo wa kuliacha jambo fulani na kuambatana na jingine, ila haimaanishi kuwa ameachana nalo kabisa. Ni mpaka pale ambapo kama wimbo tulioimba tukiimba kuwa tusafishwe mioyo, tusafishwe mioyo. Ndio maana Masihi anapokuja anataka awapatie watu badiliko la hakika. Tumejifunza asubuhi habari za kutotenda. Kama tunasema habari ya kutosema uongo na nini, na tusitende kweli, tutataje kutenda hivyo? Tutaona mbele. Katika Marko 7:20-23 tuliona tukaona pia siku zile kuwa ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo kuna nini? Rundo la maovu yote yanatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Tulisoma tukasema, inasema kimtokacho mtu ndicho kimtokacho mtu unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya, Uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya ndiyo dhambi yenyewe. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mwanadamu kuna nini? Kuna dhambi. Na mahali ambapo kuna dhambi, unapoona mtu anatenda dhambi, basi mahali hapo kuna dhambi, na mahali ambapo kuna dhambi kuna shetani ndani yake. Tuliona pia katika, ukiangalia kama ni hivi, tukaona katika Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 4. Yohana wa kwanza sura ya 3 aya yake ni ya 4. Aliyefika asome Yohana wa kwanza sura ya 3 aya yake ya 4, ambapo nimesema katika 7:20-23, huyo Marko anasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya mtu, ambao ndio dhambi yenyewe. Na hivyo dhambi iko ndani ya mtu. Kwa kuwa dhambi iko ndani ya mtu, na atendaye dhambi ni wa nani? Imefika Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 4 inasemaje?
Kila atendaye dhambi afanya uasi.
Kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi. Kwa kuwa
Dhambi ni uasi.
8.
Atendaye dhambi
Kwanza kila atendaye dhambi afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. 8.
Atendaye dhambi wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa
Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi.
ili Kwa atendee dhambi ni wa Ibilisi. Sasa kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Mathayo 1:21.
Nasema Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
Naye atamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Yaani sasa ukikumbukia ile Yohana 1:3-8 kuwa kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili afanyeje? Azivunje kazi za Ibilisi. Dhambi iko ndani dhambi iko wapi? Moyoni. Dhambi iko moyoni kwa mujibu wa Luka Marko 7:20-23. Dhambi iko wapi? Iko moyoni. Kwa hiyo naye pia lazima aje huko moyoni ili azivunje huko huko. Kwa hiyo ni lazima mwana wa Mungu aje ndani asafishe, aondoe takataka. Ahadi ya Ezekieli 36:26-27 itimie, alivyoahidiwa Waisraeli kuwa atatua mioyo ya moyo wa kijiwe na awape moyo wa nyama na ataandika katika sheria zake. Lazima itimie, lazima itimie. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo kuna kila kitu. Ni sehemu ya kipekee sana ambayo tumeambiwa linda moyo wako kuliko chochote kilindacho, kwa sababu kwa maana ndiko zitokako chemichemi za maji. Chemichemi ndipo kwenye chanzo, ndipo kwenye chanzo. Kwa nasi pia tunapotakaswa twafaa kupalinda sana na kuwa makini katika hilo.
Pia kwenye hichi kitabu kuna jambo nitaka nimeliona nikajifunza, nimejifunza muda mwingi na nikawa natafakari. Tumaini. Ninukuu kidogo siku zile kwenye paragrafu ya chini kabisa, wakati Nikodemo akizungumza na Masihi katika maswali walikuwa wanaulizana. Yesu aliendelea kumwambia Nikodemo katika ile sura ya 3 ya Yohana, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Moyo ni mwovu kwa asili. Moyo ni mwovu kwa asili. Kwa asili mwanadamu amechukua asili ya wazazi wake ambao pia nao ni waovu, kupitia ile Zaburi ya 51. Kwa moyo kwa asili ni mwovu. Ayubu 14:4. Moyo kwa asili ni mwovu. Ayubu anasemaje? Ayubu 14:4. Anasemaje?
Nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Ni nani awezee kutoa kitu kisafi? Rudia.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Ni nani awezee kutoa kitu kisafi kitoke katika kitu kichafu?
Hapana awezaye.
Hapana awezaye. Kwa hiyo wakati moyo mwanadamu ni mwovu kwa asili, katika uovu huo hautaweza kupata kitu kisafi kitoke humo, hata kama utamsaidia nduguyo jambo fulani fulani, bado kuna dosari. Jambo lolote lisilo katika imani ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo ili utoe kitu kisafi, lazima iwe sehemu yotoka iwe nini? Iwe safi. Najua amesema hivyo, huwezi kutoa kitu kisafi mahali ambapo ni pachafu. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kupata tiba ya moyo utendao dhambi. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kupata tiba ya moyo utendao dhambi. Mwanadamu atajaribu kila kitu na ujuzi wake mwanadamu wote, lakini hataweza kufanya jambo hili, kuleta tiba ya moyo utendao dhambi. Atajaribu vyote, lakini hataweza. Rumi 8:7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ni nini? Nia. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ni nini inayosemwa hapo ambayo ni adui juu ya Mungu? Nia. Karibuni. Nia, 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 nia. Ili tu vitu ambavyo tunaelewa navyo. Nia. Habari njema anasema maana mwenye kutawaliwa na fikra za mwili ni adui wa Mungu. Huyu ametumia fikra. Fikra. Nia, nia ndio fikra au matakwa, dhumuni, dhamira. Kwa hiyo anasema hicho ni uadui juu ya nani? Juu ya Mungu. Kiko ndani ya nani?
Ya mtu. Kwa ina maana chenyewe kinakinzana na Mungu. Wakati Mungu anataka ufanye hivi, chenyewe kinakuelekeza katika njia nyingine. Kwa nia yako na nia ya Mungu unakuta vinakinzana. Mathayo 15:19.
Nasema 15:19. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Sambamba na ile Marko.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
Ndio. Sasa ndani ya moyo huo yako haya, lazima chemichemi ya moyo isafishwe kabla ya vijito kuwa safi. Tulisema siku zile chemichemi ni sehemu ya chanzo cha maji. Unapokwenda huku mbele utaona kuna limto likubwa, ila ukienda kwenye chanzo chake huwa ni sehemu ya maji vichache vya kawaida, lakini unapoendelea kutiririka unaendelea kutanuka. Sasa ili upate maji safi yale yote, inatakiwa huku mwanzo kuwe safi, na kwa kuwa moyoni ndipo chanzo cha yote, yani ndipo kwenye chemichemi, tunaaswa lazima pasafishwe. Kwa hiyo lazima chemichemi ya moyo isafishwe kabla ya vijito kuwa safi. Yeye anayejaribu kwenda mbinguni, yeye anayejaribu kwenda mbinguni kwa matendo yake ya kushika sheria, yeye anayejaribu kwenda mbinguni kwa matendo yake ya kushika nini? Sheria, anajaribu kufanya lisilowezekana. Watu tunahubiri na kuhubiriana na kusikia. Ukitaka uone uzima, shika nini? Shika hili na lile na lile na lile, na kusondana vidole kuwa wewe ufanye hichi, ufanye kile, ufanye hichi, ufanye kile. Na hii inadhihirisha kuwa wote tumepungua katika hilo, kwa sababu yeye anayejaribu kwenda mbinguni kwa matendo yake ya kushika sheria anajaribu kufanya lisilowezekana, kwa sababu nia ya mwanadamu iliyo ndani yake, nia katika Rumi 8:7 tulisoma, ingawa tukimaliza, nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu na wala haiwezi kutii. Kwa hiyo kwa muono huu, kama tutaelezana na kuwa na fikira kuwa tushike sheria ili twende mbinguni, tunakumbushwa, tunakumbushana, yeyote aliye na mtindo huo ambaye anadhani yuko katika safari ya kuelekea mbinguni, huku akijaribu kwenda mbinguni kwa matendo yake ya sheria, akiifunua sheria na kuitazama, hivi leo nimevunja ipi? Natubu kwa hiyo, unajiteti katika ile mara ile nyingine, anajaribu jambo ambalo haliwezekani.
Maana tayari nia yako ni nia ya mwili. Ili uweze kuishika sheria ni lazima uwe na nia nyingine ambayo siyo ya mwili. Hakuna usalama kwa mtu ambaye ana dini ya sheria. Tunapimana kwa sheria, huyo mzinzi, huyo mwizi, unapima wenzio katika hicho, na wewe pia una kamzigo kako, ingawa labda hawajakajua. Hakuna usalama kwa mtu ambaye ana dini ya sheria. Uchamungu wa mazoea haufai. Maisha ya Mkristo, maisha ya nani? Ya Mkristo si mageuzi au maboresho ya kale, bali ni badiliko la jumla la hali ya asili. Sentensi hii inanifikirisha sana. Maisha ya Mkristo. Unajua Mkristo ni nani? Mkristo ni mwenye Kristo wapi? Ndani yake. Kristo alipoishi hapa miaka 33, kwanza alikuja kunini? Kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi. Miaka yote ameishi, Ibilisi hakuwahi kumshinda, na kwa kuwa hakuweza kumshinda, hivyo akawa amefuzu vipimo vya wokozi. Sasa na hawa watu walio wafuasi wake, si ufuasi jina, wafuasi waliye naye ndani yao, imewapasa kuwa kama yeye. Kwa hiyo Mkristo ni mwenye Kristo ndani yake, na ndiyo siri ya Injili. Hivyo kwa kuwa maisha ya Mkristo si mageuzi au maboresho. Maboresho, kuboresha ni kitu ambacho kiko unakiboresha, yaani kama hii nyumba sasa hapa nyumba unayo tayari, sasa hapa ngoja niboreshe hapa, niweke na hichi na hichi, hapo ni maboresho. Sasa katika hali zetu sasa ilivyo, nasi tunaonekana tunaboresha. Nina kitabia kizuri kifulani, hebu wewe nikiboreshe na hichi. Ni mwizi, ni muuaji, ni mwongo, wewe jitahidi niboreshe, nisianze niache kudanganya, nijitahidi niache kufanya hichi. Sasa iko hivyo katika asilimia kubwa tunajitahidi kuboresha. Na mwisho tunaonekana tunamtukanisha Masihi. Wakati watu na mimi wanawaambia watu inatakiwa watu tuwe kama Yesu. Na wewe uko hivyo. Kama mimi siko, lakini maandiko yanasema hivi. Kwa hiyo mimi kutokuwa mimi hivyo siwezi kukanusha yaliyoandikwa. Bado natafuta kwa nini siko hivi inavyotakiwa ni. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiboresha. Na kwa kuwa wanaboresha, basi yameendelea kuzaliwa madhehebu na madhehebu na madhehebu. Huyu hapa ngoja niboreshe, huyu akaweka kanisa la kwake, naye anaboresha anapoboresha. Kwa kitendo cha sisi kujiita ni Wakristo na hali tunaifuata nia ya mwili ambayo ni uadui juu ya Mungu, tumekuwa tukimtukanisha mwalimu wetu na kutangaza umma kuwa tunaye ndani yetu, Lakini pamoja yuko ndani yetu huyu aliyemshinda shetani katika mwili wake, ila anapokuwa ndani yetu shetani wewe anamshinda. Ni lugha ambayo huwa haizungumzi, lakini iwe na maanisho hivi. Sasa maisha ya Mkristo si mageuzi au maboresho ya maisha ya kale, hapana, bali ni badiliko la jumla la hali ya asili. Ndio maana akamwambia Nikodemu, Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili hautaweza kuuona ufalme wa Mungu, hautaweza. Inatakiwa mtu azaliwe upya, yaani si kuboresha, yaani uzaliwe upya, ubadilike kuanzia ndani. Kama vile imesema kuwa ufalme wa Mungu umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaitia ndani ya nini? Ya unga. Ukichukua hamira ukaitia katika ngano, unga wote, si nusu, wote unabadilika. Hivyo ndivyo itakavyokuwa neno langu nitakalolituma, litatekeleza yale nitakayokuwa nimeliambia. Kusudi la Mungu ni kuwa watu wawe watu wake hasa, waenende katika matendo yale aliyoyatengeneza. Waefeso sura ya 2 aya ya 10. Ukisoma sura ya pili vizuri ya Waefeso utaona asili ya awali na utumishi wa awali waliokuwa wakitumikishwa watu hawa wapya. Sasa Waefeso sura ya 2 nasema sasa, ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ninyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Wakati ule, si sasa, mliishi kufuatana na mtindo mbaya wa ulimwengu huu. Ule, si sasa, mliishi kufuatana na, mkawa mnamtii mtawala wa pepo wenye nguvu wa anga, pepo ambao huwatawala sasa watu wasiomtii Mungu. Sasa ninyi mnamtii. Kwa nini? Kwa sababu mmeitikia ule wito unaosema kuwa kazi yenu ni kumwamini yule aliyemtuma yeye, na hivyo kumwamini tu hivyo ukapokea hali ya kuwa mwana, kwani kuzaliwa na Mungu. Kwa hiyo sasa anataka utoke katika utumishi wa namna hii, anataka usiwe ukifanana kimwenendo na watu wa ulimwengu huu. Anataka ubadilishwe, kwa sababu anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu, hawezi vumilia kuona ukitumikia mabwana wangapi? Wawili. Warumi 12:1 anasema, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Msiige mtindo wa ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikira zenu, ambayo ni fikira, ambayo ni nia yenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema linalompendeza na kamilifu. Hizi aya mbili za Warumi 12:1-2 zinatuelezea hali halisi. Mungu anatutaka wazima wazima, tu watumishi wake, tusiwe watumishi nusu nusu nusu. Utafanya kile ambacho anakuelekeza ufanye. Sasa tutajikuta tunatoa muda mwingi kwa bwana pesa, halafu Zile pesa tunazileta kwa Mungu na kwamba Mungu anahitaji nini? Ndivyo watu wamekuwa wakifanya, wana muda mfupi sana katika kazi, katika mipango ya Mungu, lakini wanajaribu kufidia kwa fedha zao walizotoa katika kazi ile, wanajaribu kutoa fedha kama sadaka kiasi kwamba kana kwamba Mungu anahitaji fedha, lakini Mungu ana shida nini ya fedha. Kwa Mungu atafanya mabadiliko ndani ya mtu, atamgeuza huyo mtu, fikira zake zitakuwa kinyume na mwili wake. Paulo anasema wakati mlioutoa, yafaa tuongozwe na roho, si na mwili. Yafaa matakwa ya mwili yasisikilizwe, maana matakwa ya mwili ni kinyume na yale ya nini ya Mungu. Tunapomalizia tutaendelea, maana somo hili ni pana sana. Kwa hiyo maisha ya Mkristo si mageuzi au maboresho ya maisha ya kale, bali ni badiliko la jumla la hali ya asili. Kuna kufa kwa nafsi na dhambi na kupata maisha mapya kabisa. Kuna kufa kwa nafsi na dhambi. Wakati Paulo katika Warumi 6 anasema tuseme nini basi? Je, tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Hata kidogo. Kuhusu dhambi sisi tumekufa. Kuhusu dhambi sisi tumefanyaje? Ehe. Kuhusu habari ya dhambi sisi kwa kweli tumeshakufa. Sasa huyu ni mtu aliyeboreshwa katika yani yale ya kale yote yameonekana, moyo umeoshwa. Ehe. Tutaendeleaje kuishi tena katika dhambi? Maana mnajua kwamba sisi tuliobatizwa tukaungana na Kristo Yesu tulibatizwa na kuungana na kifo chake. Tulipobatizwa tukiungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye, ili kama vile Kristo aliyofufuliwa kutoka wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya. Kuna mabadiliko ya hakika. Kwa hiyo watu watakapomuona mtu huyu ni mtu tofauti. Wakati mmoja watu wamekuwa wakibeza haya mambo kwa sababu pia wanaona, maana hatuishi peponi, tunaishi duniani. Kwa hiyo kulingana na kile tulichokisoma katika Luka ni Luka 6:45, kwa kuwa moyo wa mtu hutoa yale ya ujazayo, mtu hutoa yale ya ujazayo ndani ya moyo wake. Kwa watu wanaona, ikiwa unajua, nimekuwa nikiangalia jinsi Waislamu wanavyomtukuza Muhammad, wanamweka katika vitu vya juu na wanamuita ni mbora wa walimwengu wote, hajawahi kuwepo mwanadamu mwema muungwana kama yeye. Lakini ukiangalia tabia zake, mwenendo wake si kweli. Na mara kadhaa kwenye Qur'an anaambiwa utubu madhambi yako, katika Qur'ani 47 atubu madhambi yake, na maana alikuwa na dhambi. Lakini kwa upande wa pili kumwangalia Yesu hakuwa kule ni mtenda dhambi, na Qur'ani inamuita ni mtakatifu. Sasa unajikuta tuna sisi hatumuinui kama hivyo, ingawa ni zaidi ya mwanadamu, ila wao wanavyomuinua kiongozi wao ni katika vimo vya juu sana. Kwa hiyo lazima tumjue Bwana wetu kuwa ni mwenye nguvu na mtakatifu pia, na makusudi ni aje akae ndani ya mtu.
Amuoshe, amsafishe. Hawezi kumsafisha mtu akiwa nje. Alisema, alitoa mfano mmoja akasema, ninyi waandishi na Mafarisayo, ninyi mwakisafisha kikombe wapi? Nje. Kwa nje watu wako vizuri, nasema kweli watu ni watakatifu. Muone Mkatoliki mmoja anakaa kanisani kwanza kwa utaratibu, hata benchi aliumize, ni mpole, ni mnyenyekevu. Yaani wakati wewe ukiwasonda vidole wa Katoliki, mko hivi, dunia inavyowatazama katika unyenyekevu wao wametulia, wakikaa wanakaa hivi. Hao ni hao, kuna akina sisi pia. Kwa hiyo ukituona nje tuko vizuri, lakini kiini ni wapi? Ni ndani. Unapoosha kikombe, yeye anataka aje akae ndani, yeye nitakamba yale maji yatakuwa yatabujikia ndani yake maji ya uzima. Sasa yeye kama maji anapokaa ndani, kama ilivyo kwenye kikombe hiki, yale maji ukiyaweka humu ndani, unaosha ndani, alafu yale maji ya ndani unatoa, unaosha nje. Kwa hiyo naye pia anataka aje akae wapi? Ndani. Akishakaa ndani sasa, akishauosha moyo, ambapo ndipo kwenye chemichemi kama sema misali. Kwa hiyo kule ndani kutakuwa safi na matendo ya mtu huyo kuanzia hapo, kama ya Sauli mwana wa Kishi alipojiliwa na roho ya Mungu, watu wakaulizana, kwani mwana wa Kishi ni nabii? Kwa sababu Biblia inasema kuwa Roho wa Bwana atapokujilia utageuzwa kuwa mtu mwingine. Samueli wa kwanza sura ya 8. Utageuzwa kuwa mtu mwingine, na akaenda pamoja na watabilio, na hana tabiri. Kwa hiyo anapokuja Masihi, kumbuka anaitwa mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Na tumesema Yohana ile Mathayo 1:21 kuwa yeye ndiye atawaokoa watu kutoka katika dhambi zao. Inastajabisha kuwaona hao wanaosema kuwa wana Masihi ndani yao, lakini bado wanazitenda kazi za Ibilisi. Na hivyo ulimwengu unasema hii habari gani? Kwa hiyo kile kina watu wanasoma hivi, wanaishi vile, na mwisho siku neno la asubuhi linatusonda vidole, kwa sababu hatuko kile tunachokisema, na hutaweza kuwa kile ukisomacho kwa kuliendea mwenyewe. Ndio tunaenda kwenye dini ya sheria. Ni lazima uhakikishe huyu ambaye anaosha moyo kuanzia ndani aje akae ndani. Kama kuna kitu mitume walihakikisha kinatokea kwa walioamini ni kupata hicho kitu ambacho katika 8:14 Warumi tunaambiwa ukiongozwa na hicho wewe ndio mtoto wa nani? Wa Mungu. Wewe ndio mtoto wa Mungu, kwa sababu yeye atajua anakuongozaje. Na hata alipowaambia kuwa hata mkipelekwa kwenye baraza msiwaze waze wala kufikiri fikiri nini mtasema. Ikitokea umepelekwa hapa, ilitokea hawakupelekwa kipindi bado hawajashushiwa kile kitu.
Waliposhushiwa na katika Matendo sura ya 3 ndipo wakapelekwa mabarazani. Hawakuwa na washangaa, wanatiririka tu kwa ujasiri mkubwa, pamoja na kupigwa viboko. Wakasema hamna kitu, wakarudi kule kule. Jamani, jamani, tuliwaambia msizungumze hizi habari kwa nini jina? Nyie mwene wenyewe, sisi kwa kweli hatuwezi kuacha kusema. Yaani tunayoona na tunayotendewa ni wewe kusema kuwa hakuna dawa yenye unaweza kuitangaza kwa watu kwa ushujaa kama dawa iliyokuponya wewe. Hata watu wasipoiamini. Mimi jamani, hii dawa imeniponya. Nyinyi acheni, mimi hii dawa na washauri mnunue hii dawa, ni ina nguvu, inaponya. Dawa ambayo imekuponya utawatangazia watu kwa ushujaa. Jamani, hii dawa ni dawa ya kweli. Kwa hiyo wao walikuwa na ujasiri kwa hilo. Kwa hiyo walipopewa ile jambo, kwa walikuwa na ujasiri, na wanafunzi walihakikisha kila aliyekuwa anaamini amepewa kile kitu. Kwa sababu ni nini? Ndiyo maji nini ya uzima kibujikia ndani, na kwa kuwa ndani ndipo zitokapo chemchemi za uzima. Kwa hiyo kijito kikisafishwa, na hivyo maji pia yatiririkayo yanakuwa ni safi, yanakuwa ni safi. Ndani kumekuwa safi na nje pia kunakuwa safi. Na hivyo sasa kila mmoja na atafakari kwa maombi mengi. Pekee wa kujipima naye ni Yesu peke yake, si Paulo, si Petro, ni Yesu peke yake. Mwanadamu asiwe kikwazo kwako, yeye peke yake, yeye peke yake. Basi mimi niishie hapa. Ikiwa kuna neno, swali au nyongeza kabla ya kuhitimisha, niwakaribishe. Na imani nimeenda na muda vizuri, tusichoshane. Karibuni kabla ya kuhitimisha kwenda kwenye maombi. Kuna mwenye neno? Basi tutasimama na wimbo namba 116. Tusimame, wimbo nambari 116. Bwana ninataka hili kwa kuwa nimechafuka, kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safi bora kwangu, bora kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili Dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kama vile Suleimani alivyoambiwa na Mungu, omba chochote. Suleimani hakuomba kingine bali aliomba hekima, na hivyo Mungu alimhesabia haki na kumwona ni mtu muungwana, kwa sababu hakujitakia mali wala siku nyingi, lakini alitaka kitu ambacho ni kwa manufaa ya wengine pia. Nasi pia tujibidishe katika kuomba jambo ambalo litatubadilisha ili tukawe ni vyombo mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kuwa watumishi wa wengine pia. Kwa hiyo katika yote tuliyojifunza, tukimwambia zaidi atubadilishe, atuoshe mioyo yetu, ili katika mioyo yetu kuwe ni chemchemi njema na iliyosafishwa, ili badiliko la maisha yetu liwe ni hakika na si maboresho hapa na pale. Hilo litakuwa ni ombi letu kuu la msingi. Kama una ombi jingine ambalo tunaweza kushirikiana, karibuni katika kuyataja, ili tunapopiga magoti ndani ya mioyo yetu tukiyatamka mbele za Mungu. Ndipo lingine, maana maandiko yanasema haja zenu na zijulikane zaidi mbele ya Mungu huku mkishukuru. Karibu. Kuna mwingine? Kuna haja nyingine? Anaitwa Fausta. Sawa. Tume Fausta kwa hatua hiyo aliyofikia ya kubatizwa. Mwenye nyingine, basi tutapiga magoti na tutaomba wawili. Ndugu Alfred atuombea na yeye nitamalizia.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru umekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa yote ambayo tumeweza kujifunza katika siku ya leo na hata katika siku zilizopita. Tunaomba utusaidie ili Kristo akaumbike katika maisha yetu, tuweze kuwa watendaji wa neno na si wasikilizaji tu. Maisha yetu yakaendana na kile ambacho tumekuwa tukizungumza katika siku zetu. Tunaomba ututie nguvu, utufanyie uumbaji mpya katika maisha yetu. Tunaombea wote uliopo mahali hapa, kila mmoja ana jambo linalomsibu katika maisha yake, na hata ambao hawajafika pia, ukatusaidie na ukatuonyeshe njia katika kila jambo lililo mbele yetu. Tunakumbuka haja zilizowasilishwa mbele yetu na hata zile ambazo hazikuwasilishwa, lakini unajua nia ya mioyo ya kila mtu. Tukimkumbuka yule ndugu kule Arusha Karatu, tunaomba Bwana ukazidi kumtia nguvu na ukamfundishe kwa njia ya Roho wako, kwa sababu wewe ndiye mwalimu na kiongozi wa kila mtu. Tunawaombea na wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kusikia habari hizi, endelea kuangazia nuru zaidi juu ya ukweli wako huu. Hata kama hatutaonana hapa duniani, basi tuweze kuwa pamoja katika ufalme wa Mungu. Tunawakumbuka wote ambao wako mbali nasi katika maeneo mbalimbali wanaoitia jina lako. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nao, waondolee upweke walio katika hali ya kuwa peke yao. Tunakumbuka ndugu Batibila kule Muleba pia, Na wengine wote. Mungu naomba ukawasaidie. Tunaombea makusanyiko yote ambayo tumekuwa tukishirikiana, mafundisho haya yakaweze kuwa na mabadiliko halisi, kwanza kwetu na kwa wote tunaohusiana. Tunaomba pia kwa ajili ya wagonjwa, wale wote ambao tuna taarifa nao na ambao hatuna taarifa, endelea kuwatia nguvu, ukiwapa uponyaji wa kimwili na wa kiroho pia. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi hata tutakapotawanyika kule. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Baba mwema, Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu, jina lako liye yangu, tunakushukuru sana kwa namna pekee sana unavyoshughulisha nasi. Ulitupenda na unatupenda upeo, hata ukamtoa mwanao wa pekee kuja katika ulimwengu, akapigwa, akafa, na siku ya tatu ukamfufua. Ulifanya hivyo, ulimchubua, ulikubali afe. Ni kwa ajili yetu tu. Tunakusihi, tunageuka sasa, tukuangalie, tuamini, naam, tubadilishe. Tunakiri udhaifu wetu na makosa yetu mbele zako. Hatuna nguvu kama ukituacha. Tunakujia wewe uliye nguvu na uliye na uwezo wa kila aina, ukatubadilishe, ukatujaze nguvu, kila moyo, kila mmoja wetu ukaoshwe kama ilivyo ahadi yako. Tuwezeshe tukawe vile ambavyo unataka tuwe. Tumegeukia sasa na kusitukae barua njema na manukato mazuri katika ulimwengu. Nia zetu kazigeuze, kazibadilishe kama ya mwanao Yeshua. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Tamkumbuka dada Fausta na mnakusihi enda kumuimarisha, ukajifunue zaidi na zaidi kwake, akawa ni chombo mkononi mwako, umtumie vile upendavyo. Kila mmoja hapa anatamani awe mtumishi wako kweli kweli, ukimshika mkono kwa namna pekee sana. Tufanye kuwa baraka kwa watu wote. Naam, patia amani na majirani zetu wote, tukapendana na kujaliana. Haijalishi watalipa nini. Zaidi sana tukujue sana, tujulikane nawe pia. Na tukiamini umesikia na umejibu, katika jina la Yeshua Masihi, amen. Basi ndivyo ninavyohitimisha ibada katika siku ya leo. Tuende kwa amani ya Bwana.